Katika pitapita zangu bwana, leo nikawa nimekutana na shabiki kindakindaki wa mpira Mr. Abubakari. Sasa kesho kuna mechi hiyo, Taifa Stars wako na nani sijui Morocco.
Ya, Morocco ndio.
Yeah, so nataka leo unielezee kwanza vipi, how do you see hiyo mechi ya kesho?
Ah,
Mchuano utakuwaje?
asante kwa jina naitwa Abubakari. Ah, niko Mbezi Beach, eneo la Mbezi Shule. Kutokana na mechi ya kesho, kwanza mimi ni Mtanzania halisi, na kama Mtanzania halisi, na sisi katika mpira huwa tunasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, na kama mcheza kwao hutunzwa, sisi tuhakika kwamba kesho Taifa Stars inashinda. Tunaweza tukapata goli 2 ama tunaweza tukapata goli 1 bila, lakini tuna uhakika tunashinda. Kwa nini tunashinda?
Mhm.
Tunacheza nyumbani, tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani, washabiki tunao, na vile vile timu yetu ina morali kubwa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima tushinde.
Yaani hivyo tu.
Hapana, naendelea.
Mhm.
Bado tukija, wewe umepata bahati kunihoji, lakini ukipita katika vijiwe vingi au sehemu nyingi ambazo tunakaa katika vijiwe vyetu kuhusu kujadili mpira, hakuna hata mtu mmoja ambaye anakata tamaa na timu ya taifa ya Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza, mara nyingi mpira huwa unatoa matokeo katika kile kitu ambacho hukitarajii.
Mhm. Mhm.
Wao Morocco walivyokuja hapa au wanavyokuja hapa kila wakati, wanaona kwamba wanakuja kucheza na timu moja dhaifu sana.
Mhm.
Na utakuta kwamba hata marafiki zetu au jirani zetu Kenya, Uganda huwa wanatuangalia sisi kama timu moja dhaifu, wanatucheka sana. Lakini safari hii tunataka tuwadhihirishie kwamba Tanzania mpira umekuwa.
Mm. Au sio?
Yes. Kwa nini Tanzania mpira umekuwa? Kwa sababu kwanza tunawapita mpaka kwenye ligi.
Yeah. Mhm.
Utakuta kwenye ligi sisi ndo tuna professional players wengi tofauti na wao. Na wao pia tunachukua wachezaji wao, tunawaleta huku, tunakuja kuwaajiri, tunawapa pesa, wanacheza mpira. Kwa hiyo ligi yetu ni kubwa, ligi yetu ni namba 5 Afrika, timu yetu ya taifa nzuri, na kesho tunashinda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile vile tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipitia wizara yake ya michezo ikiongozwa na Mzee Palamagamba Kabudi,
Mhm. Mhm. Yes.
wameipa timu ya Tanzania shilingi milioni 200 na kitu.
Mhm.
Wakatoka nani mwingine, Azam TV wametoa shilingi milioni 50.
Mhm. Mm.
Alafu benki moja nafikiri ni NMB au CRDB, sikumbuki ni benki gani ile, wametoa shilingi milioni 10 au sijui milioni 5. Kwa ujumla Tanzania ina bonus ya milioni 65 keshi ambayo tayari imeshakabidhiwa jana, wanayo, wamelala nayo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo, upande mwingine tuna madeni mawili.
Mm. Mm.
Deni la kwanza ni nje ya uwanja.
Mhm. Ehe.
Tusiseme tunashinda kama tuwezi kwenda kuanikiza uwanjani.
Mm. Ni kweli kabisa.
Twendeni uwanjani tukajaze uwanja watu 60,000.
Mhm. Yes.
Ndugu mtangazaji, kutoka hapa tulipo mpaka uwanja wa Taifa nauli ni shilingi 1000 tu.
Mhm. Mhm. Ehe. 1,000 tu.
1000 tu. Unaona eh? Alafu kurudi shilingi 1000.
Ishindweje?
Kwa hiyo ina maana kwamba ilisababishi sisi tushindwe kwenda uwanjani.
Mm.
Na jezi tunazo.
Kabisa. Na jezi tunazo.
Yaani tumeshatayarisha kila kitu kwa ajili ya kwenda uwanjani.
Kiufupi timu tunayo na tunatamba nayo.
Ehe. Cha pili, deni la kwanza ni sisi washabiki kwenda kujaza uwanja na kushangilia kwa wingi.
Mhm. Yes.
Maana tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12.
Mhm.
Unaona eh? Kwa sababu mpira ni mchezo ambao unapenda kushabikia, kushangilia.
Yeah.
Pia kuna burudani nyingi.
Mm.
Utaenjoy. Hilo la kwanza.
Mhm.
La pili, tuna deni na wachezaji wetu.
Yeah.
Hapo alipofikia tunawapa hongera, lakini wapige kidogo, wapige tena hatua.
Mhm. Yeah.
Tunataka katika haka ka robo finali haka tutoke. Tukitoka kwenye robo finali hapa, tukienda sehemu nyingine na kumfunga Morocco.
Mhm.
Unajua ukimfunga Morocco umeifunga timu moja kubwa sana Afrika.
Kubwa sana, yeah.
Kwa sababu Morocco huwa sio timu ya kuchezea chezea.
Yeah.
Ukitizama katika kundi lake nafikiri alikuwa yuko Kenya, amefanya vizuri sana.
Mm.
Sasa anakuja hapa, asifikie amekuja kwa mnyonge. Hapa amekuja kwa mbabe.
Yeah. Mbabe kama mbabe.
Yaani mbabe, na tutamfunga, tukishamfunga tunamuondoa.
Taifa Stars oye.
Ya, subiri ndege arudi kwao, afu tutakutana tena kwenye kufuzu mataifa ya Afrika, mashindano ya mataifa ya Afrika.
Sawa sawa, nikushukuru sana Bwana Abubakari. Sisi tuna matumaini makubwa kuhusu kesho.
Shukrani sana. Ya.
Kama ulivyosema, tunategemea ushindi juu ya ushindi.
Kabisa tena.
Basi naomba leo tufunge swala zote tusali.
Yaani leo mizimu yote, Ya wapi, Wasukuma, sijui nani, kila mtu aongee kivyake, tunautaka ushindi. Yaani ni ushindi tu kwa sababu tunacheza nyumbani.
Yes.
Alafu nyumbani kwenyewe yani nyumbani uwanja tunao, kila kitu tunacho. Rais wetu yuko mstari wa mbele kuanzia mechi ya mwanzo mpaka mechi hapa tulipofikia, yupo na sisi na anafuatilia. Kwa nini tumwangushe rais wetu?
Kwa nini tumwangushe?
Kwa nini tumwangushe mama? Eh? Mama, tuko pamoja na wewe.
Imeenda.
Ushindi upo, usiwe na wasiwasi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Basi karibu sana mtazamaji wetu wa channel ya Watu Media 24. Usisahau ku like, subscribe and share and comment. Until next time, bye bye.